Anasema kwamba kwa kuwa ni kama ilivyokuwa siku na wakati wa Nuhu, kwamba watu walikuwa wakila, watu walikuwa wakioa, watu walikuwa wakiolewa, watu walikuwa wakiuza na kununua, watu walikuwa wakifanya biashara zao kama ilivyo leo. Lakini Biblia inasema ya kwamba kama ilivyokuwa wakati ule, hata siku ambayo Nuhu anaingia ndani ya safina, watu hawakujua kwamba ni wakati gani, watu hawakujua kwamba ni siku ipi, watu hawakutambua ya kwamba ni majira yapi na ni saa ipi ambayo imefika. Na hata Nuhu alipoweza kusema nao hawakuweza kumwelewa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wakijua kwamba uzima walionao, biashara walizonazo, uzuri walionao, wakijiangalia kwenye kioo shepu zao zilivyo, wanaona hapa ni wakati wa kuoa na kuolewa. Wakati wakijiangalia kwenye kioo wanasema mimi ni handsome. Wakijiangalia kwenye kioo wanasema mimi ndo mwenyewe piskali. Wakijiangalia kwenye kioo wanasema hata chunusi sina. Wazo huu ndo wakati wenyewe huwa kula raha. Niache kwanza kidogo nile bata, niache nitanue, niache ni enjoy, niache kwanza na maisha yangu. Wakiambiwa Bwana, hebu tengeneza maisha yako, wanasema hapana, tuache kidogo, tuache kidogo. Ile siku ambayo mvua itanyesha ndio siku ambayo tutaweza na sisi kutengeneza safina. Ile siku ambayo itanyesha ndio siku ambayo tutaweza kuandaa mazingira yetu vizuri. Wengine wakasema sisi tunavua sana, ni wavuvi wazuri kabisa, tutaweza kuogelea ndani ya maji. Wengine wanakuambia mimi na beseni, wengine wanakuambia mimi na vitu vya kuogelea navyo. Aliweza kuambia Nuhu. Na ndio maana tunarejea kwenye Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza, anasema Bwana akamwambia Nuhu, nimekuona katika kizazi hiki ya kwamba wewe ni mwenye haki. Akasema ingia ndani ya safina na ndugu zako na jamaa zako zote. Akasema kwa sababu wewe nimekuona u mwenye haki katika kizazi hiki. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hivi tulivyofika leo ya kwamba tuweze kuingia ndani ya safina tukiwa na jamaa zetu ambao wanapendwa na Bwana, ya kwamba tuweze kuingia ndani ya mbingu tukiwa na ndugu zetu ambao wanapendwa na Bwana, kwamba tuweze kuwakumbusha na kuweza kuambizana ukweli juu ya majira na wakati ambao tunao. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa basi, sema hii Injili ya Luka anatukumbusha juu ya majira na wakati ambao walikuwa nao, majira na wakati ambao walikuwa nao kizazi cha Nuhu. Biblia inasema Mungu akamwambia atengeneza safina, na alipoweza kuisikia sauti hiyo akaambiwa kabisa kwamba kwa sababu kizazi hiki ni kizazi ambacho hakika kimenikataa. Akaweza kuangalia ni watu ambao wamejichafua sana, akasema Nuhu, tengeneza safina ili uweze kuingia na ndugu zako na jamaa zako. Tunaelewa kabisa ya kwamba hata Nuhu alipoweza kuanza kutengeneza safina, akaweza kuwashirikisha ndugu, akawaambia ndugu, jamani, ninyi ni watu ambao mnapendwa na Bwana, na Bwana ameniambia jambo hili, hajanificha. Amesema ya kwamba tutengeneze safina, maana majira na wakati ambao unakuja, amesema atashusha mvua. Lakini bahati mbaya watu wa kizazi kile, watu wakaanza kumwambia Nuhu ya kwamba sikiliza Nuhu, unajua wewe siku hizi umezeeka sana, alafu hata una hata nywele nyeusi hata moja. Wakamwambia Nuhu, unajua wewe kwanza, wewe pengine umeshakunywa pombe hapo, umeshalewa sana. Akamwambia jamani, mimi nimeokoka saa hizi, hata pombe hainuki ndani yangu. Akaweza kuambia jamani, tengenezeni safina, njoni tusaidizane kutengeneza safina. Watu wakasema hapana, tuache kwanza tuenjoy, tuache kwanza tule bata, tuache kwanza tuweze kuwa maisha, tutanue, maana kufa kwaja, kufa kwaja, maisha yenyewe ndo haya haya. Wewe Nuhu umezeeka, umeshakongoroka mifupa, wewe tengeneza safina peke yako. Kama ilivyo kizazi hiki cha leo kinafananishwa na kizazi cha Nuhu, ya kwamba watu wanaambiwa tengeneza maisha yako, watu wanaambiwa okoka jioni ya leo, watu wanaambiwa siku, watu wanaambiwa mchana, watu wanaambiwa kanisani, watu wanaambiwa tengeneza maisha yako. Wanasema hapana, tuache kwanza kidogo, tuache tule maisha kwanza, tuache tuenjoy kwanza. Wanasema mambo yenyewe ndo haya haya, tumekwisha wazoea ninyi, ndo wale ambao mkiingia tu mnataka sadaka, ndo wale ambao mkiingia tu Nataka sadaka zetu. Sikiliza jioni ya leo nikwambie, nimetoka Dar es Salaam, sijaja kufuata sadaka yako. Nimetoka Dar es Salaam, sijaja kufuata sadaka yako. Nimekuja kukwambia jambo moja, ya kwamba tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako, maana saa usiozani Yesu anarudi. Majira usiozani Bwana anarudi, na anaporudi anasema ya kwamba mwanzo alikuja kama mwanakondoo, na anaporudi majira mengine haji kama mwanakondoo, anakuja kama simba anayenguruma. Tunaelewa vizuri kabisa ya kwamba simba anaponguruma, swala hawaelewi ya kwamba sauti hii imetokea wapi, swala hawaelewi ya kwamba sauti hii iko kushoto au kulia. Na jioni ya leo nakukumbusha ya kwamba usiweze kusubiri majira yale, usiweze kusubiri majira yale ambayo Bwana anakuja kuhukumu dunia. Tengeneza maisha yako sasa, jiandae sasa, ingia ndani ya malango ya Bwana kabla saa ya hukumu haijaja. Haleluya! Kabla majira hayajaja, kabla wakati haujafika. Na ukipiga mahesabu kabisa ya vizazi, unaweza kuona kabisa kwamba dunia na kizazi hiki tuko siku ya sita. Tuko siku ya sita kwa mahesabu ya vizazi juu ya pumziko la milele. Siku ya saba unyakuo, tuko siku ya sita. Kwamba siku ya saba inaingia lini hatujui. Bwana Yesu apewe sifa. Umejiandaje? Unapokaa kwenye kioo ukajiangalia, unajiona kwamba una chunusi, unajiona kwamba ni mweupe, unajiona unafanana, una rangi ya karoti. Au ukijiangalia unamwona Yesu ndani yako, ukijiangalia unamwona Baba ndani yako, ukijiangalia unasema kwamba hakika nimehifadhi uwepo wa Mungu ndani yako. Au ukijiangalia unasema hapa nikipita barabarani vipotable vitaanza kuniangalia, maana sina hata chunusi. Kwanza ni samboi. Ukipita barabarani ukijiangalia kwenye kioo unajionaje? Kwamba ukipita pale barabarani wanaume wanaanza kuangalia, wanasema se, hiki ni chombo chenyewe kinapita sasa. Umejiandaje? Nuhu akamwambia wewe ni mzee sana, sasa umeshazeeka, tuache kwanza tule bata tuenjoy. Lakini Nuhu kwa sababu alikuwa na uhakika na sauti ya Mungu, akaendelea kutengeneza safina, akaendelea kusaidizana na watoto wake, wakatengeneza safina. Na walipokamilisha wakamwambia Mungu, angalia, tumeteseka kwa muda mrefu, lakini sasa hata ndugu hajatusaidia, hata jamaa zetu hajatusaidia. Akamwambia Nuhu, Nuhu akamwambia Mungu ya kwamba tuache sasa tuingie ndani ya safina peke yetu, maana majira na wakati ndio huu. Tuache sasa tuingie ndani ya safina peke yetu. Na hapo ndo Mungu anamjibu sasa, anamkumbusha kwenye hicho kitabu cha Mwanzo sura ya 7 ya kwamba ingia ndani ya safina na jamaa zako, ingia na jamaa zako. Akaanza kufikiria, jamani, wajomba niliwaambia wakanitukana, niliwaambia ndugu zangu pale sokoni wakasema hapana, tuache tu enjoy. Niliwaambia wale watu wa Mbeya wakasema tuache kwanza na umbea wetu kwanza tu enjoy, maana kwanza mji wenyewe unaitwa Mbeya. Hapa ni mwendo wa umbea, ni kuchanja mbuga na umbea, uchanja mbuga na unafiki, ni kuchanja mbuga na mambo yenyewe ambayo yamebeba jina hata la mji. Wakasema pale ni Uyole. Sasa Uyole sijui hata maana yake nini, wenyewe wanajua. Wakasema hapa tuko Mbeya, tuache na umbea na unafiki, tuweze kula kwanza makundi, tuweze kuenjoy kwanza. Wakasema jamani, amesema hata kama mjaingia gharama, hata kama mjatoa sadaka, hata kama mnasema kwamba oh, tumefuata sadaka, ingieni ndani ya safina, maana saa inakuja na wakati upo. Akasema hapana, tuache kwanza, tuko ndani ya Mbeya hapa, lazima taarifa za jirani tuzijue. Hello? Tuache kwanza taarifa za jirani tuzijue, tuache tuzifahamu. Akawaambia, ametoa ofa Mungu ya kwamba muingie bure, muingie hivyo hivyo bila gharama yoyote, kama vile ambavyo tumefika hapa bila gharama ya mtu yeyote, ya kwamba tuwaambie na tuwakumbushe majira na saa, tuwakumbushe majira na wakati. Akaingia mjomba.